Hama hakika mwanamke simama imara, lakini pia wewe ni jeshi kubwa, jitambue na jithamini pia. Dakika ni 41 zimetoweka tangu ilivyotimu saa 10 kamili za jioni. Ni kusalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Eloi, Eloi mpendwa katika Bwana. Lakini ikiwa ni siku nyingine na ni Jumamosi nyingine ambayo imempendeza Mungu, mimi na wewe au sisi tumekutana hapa ili kujuza yale matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu amekuwa akifanya na akitenda kupitia nabii na mtume David Stefano Mpanji. Tumeshuhudia watu wengi sana wakisema yale matendo makuu ambayo Mungu ametenda maishani mwao. Ukitamani hata wewe unayetusikiliza ufike GMCL Church na Mungu afanye jambo katika maisha yako. Yawezekana ni mwanamke ambaye umekuwa ukipitia mateso katika ndoa. Yawezekana ni mwanamke ambaye umekuwa ukipitia maisha magumu kutokana tu na kutamkiwa neno moja, yawezekana na mzazi au na babu na bibi na nyanya. Basi nikwambie, we mwanamke ni jeshi kubwa, ni mwanamke shujaa, ni mwanamke ambaye unajithamini na unaweza. Basi chukua hatua ya kufika GMCL Church siku ya kesho, ambapo kunako ibada kubwa sana ya upako wa chumvi. Ibada ambayo siku ya jana tumeshiriki ibada hii pia, ambayo chumvi hii ilitoka katika pembe. Iko nguvu kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anakwenda kufanya maishani mwetu. Viko vitu vikubwa vinakwenda kufanyika maishani mwetu. Yaani inawezekana umeishi katika maisha ya kuwatumikia sana waganga, umeishi katika maisha ya kutumikishwa sana, basi wakati wa kutumikishwa umeisha, wakati wa kuwatumikia waganga umeisha, basi chukua maamuzi sahihi na ufike madhabahu sahihi ambayo ni GMCL Church kwa nabii na mtume David Stefano Mpanji. Lakini kipindi hewani ni mwanamke shujaa. Basi unataka kujua ni mwanamke shujaa wapi? Basi ni wa GMCL Church. Na wewe pia mama ambaye unanisikiliza na uko nyumbani, basi jithamini na jitambue ya kwamba wewe ni mwanamke shujaa, na ndio maana umetune 99.3 GMCL FM Radio. Siku ya leo niko na wanawake shujaa humu kama ilivyoada kila siku ya Jumamosi tunakutana humu na kuendelea kufundishana yale matendo makuu ya Mungu na kuambiana yale ambayo Mungu amekuwa akifanya kwa manabii mbalimbali, amekuwa akifanya kupitia watumishi wake wa Mungu. Basi nikusihi sana msikilizaji, wakati wako ni huu sasa na ni wakati sahihi sana wa kuchukua maamuzi. Ikiwa siku ya kesho kunako ibada ambayo inaanza majira ya saa 3 kamili za asubuhi mpaka majira ya saa 8 kamili za mchana, uko upako wa chumvi ambayo itatoka katika pembe, iko nguvu, viko vitu vinakwenda kukuachia msikilizaji, ziko laana zinakwenda kutoweka maishani mwako. Yaani haijalishi shetani amepanda pando gani maishani mwako, haijalishi shetani ametenda nini maisha yako, basi amini ukikanyaga madhabahu ya GMCL Church, liko jambo Mungu anakwenda kufanya, viko vitu vinakwenda kukuachilia. Anakwenda Mungu kushughulikia shida yako kupitia mtumishi wa Mungu nabii na mtume David Stefano Mpanji. Langu jina naitwa Veldina Matias, lakini ndani ya studio tayari niko na wanawake hapa washujaa wanaopatikana katika madhabahu ya GMCL Church. Kwa kwanza kabisa, karibu mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa jina naitwa Mrs. Mpanji.
Amen.
Jitambulishe.
Kwa jina naitwa Mtwela Kyando.
Amina.
Amina.
Kwa jina naitwa Susan Shayo.
Amina.
Amina.
Kwa majina naitwa Mpoki Maseta, mwana wa mtume na nabii David Mpanji. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Naitwa Akwina, mwanamke shujaa.
Amina.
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 Haya msikilizaji, hao ni wanawake shujaa ambao wanapatikana katika madhabahu ya GMCL Church. Tukikwambia mwanamke shujaa, amini ya kwamba hawa ni shujaa kweli, kwa sababu yako mambo ambayo Mungu ametenda maishani mwako mpaka tumekutana hapa siku ya leo. Si kwamba wanaongea kitu ambacho hawajakishuhudia, wamekishuhudia, wamekiona na wameshuhudia Mungu akitenda maishani mwao.
Amen.
Kwa nikusihi sana wewe ambaye unatusikiliza kwamba hawa wanawake shujaa, basi liko jambo kupitia hawa wanakuja kufanya maishani mwako. Mimi pia yawezekana yako mengi sana ambayo nimeshuhudia na nimeyaona Mungu akifanya kwa watu. Yawezekana yako mengi sana, hata wewe msikilizaji unajua kabisa ni mengi ambayo Mungu ametenda kwako, lakini unajiuliza nitaanzaje, maybe watanionaje? Basi nikwambie tu, sisi GMCL Church tunakwambia ukianguka inuka, twende. Hatujawahi muacha mtu.
Amen. Amen.
Pia ambatana nasi katika kipindi cha mwanamke shujaa.
Amina.
Amen.
Wanawake ambao tunajiamini, tunajiweza, yani sio kama mpaka tuwezeshwe, tunajiweza wenyewe. Basi nikusii na wewe uliyepo nyumbani, amini ya kwamba unaweza bila kuwezeshwa.
Hiyo point. Amen.
Karibuni.
Amen.
Wote mnaosikiliza 99.3 tuwe pamoja katika kipindi tunachokiendea sasa. Haleluya.
Amina.
Amen.
Tunataka tuongelee mambo machache ambayo yatatuweza kututoa hatua moja kuingia hatua nyingine. Ninajua upo mama, labda umechoka, umekata tamaa, wala huelewi ufanye nini. Mtangazaji amesema sisi wa GMCL tunasonga mbele. Hata ukichoka sisi tunasonga mbele. Tunaambia ukianguka tunainuka, tunaendelea na safari.
Ameni.
Amina.
Tunaye nabii ambaye hatuna wasiwasi, ambaye siku zote anatuambia tusiogope.
Haleluya.
Ameni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Akwena, nikuulize swali.
Ndio.
Nabii ni nini? Nabii ni nani?
Nabii ni mtumishi wa Mungu ambaye tunasema kuna watumishi wa Mungu aina tofauti tofauti. Tuna watumishi wa Mungu wa tofauti tofauti, lakini tunapoongelea swala la nabii, nabii ni msingi wa kanisa.
Amina.
Tunaposema nabii, nabii ni mtu anayeweza kuona matatizo yako na akayafanyia kazi.
Amina.
Lakini tuna
Amen.
Amen.
watumishi wengine anaweza akakuhubiria asione wewe una shida gani. Kwa hiyo
Amina.
Amina.
nabii ni mwonaji
Amen.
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 Hilo ndo nataka nilisikie. Nabii ni nani?
Ni mwonaji
Ni mwonaji.
Mwonaji
Alafu nabii ndio msingi wa nini?
wa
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 kanisa,
kanisa.
kanisa.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingi sana mtumishi anasema neno la Mungu ni lile linalotoka katika kinywa cha nani?
Labda
Cha nabii.
cha mtumishi wa Mungu.
Cha nabii. Hilo ndio neno la Mungu, ndio linalokutoa katika maangamizi.
Amina. Amen.
Amina.
Jamani, mimi niseme tu kweli, tunamshukuru sana Mungu mimi kuwepo GMCL. Yaani Mungu ni wa ajabu, Mungu anatisha, Mungu anashangaza, Mungu anaogofya kwa yale ambayo tunayaona GMCL. Mungu anafanya matendo makubwa mno na kukaribisha. Karibu kesho. Kesho tuna upako wa chumvi wa kwenye pembe. Wiki iliyopita mtumishi wa Mungu alitufundisha mafuta ya kwenye pembe. Tuliyapokea, tulimiminiwa, hakika tulifurahia, ilikuwa ni shangwe, tulifunguliwa, tulitoka katika mambo mbalimbali ambayo alikuwa anatutesa. Kwa kweli tulimuona Mungu katika ile hatua. Nabii tunaambiwa kwamba ndio jicho.
Amen.
Nabii ndio sauti.
Amina.
Amen.
Nabii ni muonaji. Neno atakalotoa nabii ndio linakwenda kukutoa katika maangamizi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kitu kikubwa kinachotakiwa ni kuwa mtii, kutii lile neno la nabii ambalo anakuagiza ulifanye.
Amen.
Hata ukisoma kwenye Biblia, manabii wengi walivyokuwa wanaongea na watu wanaopeleka matatizo yao, nabii alikuwa anawaambia vitu vya kufanya. Walipotii kweli walitoka katika maangamizi waliokuwa nayo. Kwa hiyo utii unatakiwa kuwa mkubwa sana katika neno linalotoka kwa nabii. Nabii anapokuagiza kitu lazima ukitii, ufanye kama anavyokuelekeza, ndipo utayaona majibu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimeona hata kanisani wengi utakuta mtumishi anawaambia kitu cha kufanya, lakini wanakuwa ni watu ambao kama wanashangaa, yani unaona kama ni vitu ambavyo mbona ni vitu ambavyo ni yani havipo. Unajua mara nyingi sana Mungu anafanya vitu kama vile vice versa. Haendi kama kile kikawaida, anafanya kutokuwa kawaida.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mungu sio wa kawaida kama unavyomfahamu kwamba Mungu sio wa kawaida.
Amina.
Ndipo watumishi wa Mungu manabii wanatembea katika yale mafunuo ya Mungu, ule ambako sio ukawaida wa Mungu, ndiko wanakotembea manabii.
Amina.
Kwa hiyo mpendwa, na kukaribisha kesho, na utakapokaribia kesho, jitahidi kusikiliza kwa makini mtumishi wa Mungu atakapokuwa anakuagiza kitu, kifanye kama alivyokuwa anakuagiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie kidogo Wafalme wa Pili mstari wa 4.
Amen.
Hebu tumwangalie huyo mwanamke alipotii kwa nabii alifanikiwa nini?
Mlango.
Wafalme wa Pili sura ya 4. Tunaambiwa basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao Ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha, akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji.
Amen.
Amen. Hapa tunaona jinsi yule tunaona ule muujiza aliofanyiwa yule mwanamke. Yule mwanamke alitii. Naongelea kitu kikubwa kwamba utii wa kutii maneno ya watumishi wa Mungu anapokuagiza kitu.
Amina.
Tupo tena wake wa Lutu ndio tunawasumbua watumishi, na tunatamani watumishi wa Mungu, ingalau angekuwa ndio mume wangu mtumishi wa Mungu, alafu ni mume wa mtu, alafu naangalia hiyo roho ya mke wa Lutu ndio bado mpaka leo iko ndani ya kanisa inatembea,
Wengi sana. Amina. Haleluya.
Itakwenda kubomoka.
na itakwenda kubomoka kwa chumvi ambayo inatiwa kwenye pembe ambayo yalikuwemo mafuta ya pembe,
Hallelujah. Amen.
Amina.
inakwenda kuingia chumvi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana yaligeuka kuwa nguzo ya nini?
Amen.
Ya chumvi.
Ya chumvi.
Sasa ipo chumvi inayokwenda kutoka kwenye mikono ya nabii, ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Naenda kuwa.
Kama tupo akina mke wa Lutu, tunakwenda kugeuzwa.
Amina.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wake wa Lutu ni wengi ndani ya makanisa.
Amina.
Kila kanisa ukipita wake wa Lutu wapo wasumbufu ndani ya kanisa.
Wapo.
Lakini ninaamini neno la nabii ni sheria. Mimi siku zote wanasemaga nini? Ni sheria.
Amina.
Neno la nabii linaishi.
Amina.
Neno la Mungu linaishi. Kama ni muishi Mungu kwetu, lazima hata neno liwe ni ishi, liishi kwetu.
Haleluya. Ndishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mfalme Yosafati akamuuliza mfalme wa Israeli akasema, hapa hapana nabii wakwenda kumuuliza. Wakwenda kumuuliza, je, tutashinda? Tunaweza tukakwea tukapigwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wengi tunashindwa hata kumuuliza nabii. Kuna vitu vingine nabii tumwendee nabii. Nabii, kuna 1 2 3 kwenye familia yetu. Nabii utanisaidieje? Nabii kwa sababu anayo message ya watu, atakwambia hapa pana hili na hili na hili na hili. Lile neno lipepe.
Wasikivu sana mtumishi anapotoa maagizo. Tunatakiwa kuwa wasikivu mno. Tunavyomwona huyu mwanamke jinsi alivyokuwa msikivu na akafanya vile vile kama jinsi mtumishi wa Mungu alivyomwagiza. Niambie Treda Kianda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Nakushukuru mamangu. Ni kweli kulitii neno la nabii ni sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kwa sababu nabii ana connection na mbingu.
Amina.
Ukisoma mambo ya manabii yana connection na nini?
Na mbingu.
Na mbingu. Nabii anapoliambiwa jambo akwina, inatakiwa 1 2 3 4 litii. Lile neno naenda nalo. Lakini watu wengi tunashindwa kulitii neno la nabii. No.
Amina.
Hatuelewi. Yaani wakati mwingine mimi nawaangalia watu, nabii anatoa unabii juu yake. Mungu amepeleka message kwa yule mama. Mama, kunatakiwa mwakani wewe utabeba mtoto, lakini kuna ili na ili na ili, lakini unakuta anahaka. Biblia inasema tumejengwa katika misingi ya manabii na nini? Na mitume. Sasa kama tumejengwa katika misingi ya manabii na mitume, ndani ya nabii kuna kitu kikubwa chenye siri.
Amina.
Nabii ana kazi, na ndio maana hata wafalme wa kwanza waliotawala walitawala kwa neno la nani?
La nabii.
La nabii.
Nabii.
Pasipo neno la nabii walikufa. Hebu tuiangalie ile Wafalme. Wafalme wa kwanza 22. Naomba Pastor Akune utanisomea kuanzia 16 mpaka 28.
Wafalme wa kwanza 22.
Mstari wa 16 mpaka 28.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Nakwenda kusoma Samueli wa kwanza.
Wafalme.
Wafalme. Oh, nimefungua Samueli.
Wafalme wa kwanza 22.
Wafalme wa kwanza 22. Wafalme wa kwanza 22 sura ile ya 16, naanzia hapo.
Amina.
Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? 17 inasema, akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji.
Amen.
Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafat, je, sikuambia hata nibashiri mema ila mabaya?
Amen.
19 inasema, Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, mama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Amina.
Na 20 inatuambia Bwana akasema, ni nani ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu na huyu hivi. 21 inatuambia akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi namdanganya. Na 22 inatuambia Bwana akamwambia jinsi gani? Yaani alikuwa akimuuliza, akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Anaulizwa pepo.
Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoa ukafanye hivyo, ondoka ukafanye hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenani, akampigia Mikaya kofi la shavu, akasema, Roho wa Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? 25 inatuambia Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Na 26 mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji wa mfalme, mkaseme, mfalme amesema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa Hamani. Na 28 inatuambia Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema kwa mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote.
34.
34 Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hapa pana vitu viwili. Amen.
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 Mfalme Ahabu hakutaka kutii neno la nani? La nabii. Nabii ambaye ni Mikaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alikubali kutii manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata leo watu wengi tunakubali kutii manabii wa uongo. Manabii wa uongo ni wapi? Ni waganga wa kienyeji, ni watumishi wale ambao wamejiunganisha na Freemason. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wengi tunashindwa kuwatii manabii wa Mungu wa kweli.
Amen.
Na nabii wa kweli hakubaliki hata siku moja.
Amen.
Hata Yesu akasema hata nabii hakubaliki kwao.
Upinzani mkubwa sana.
Ni mpinzani mkubwa. Ninaangaliaga baba yangu Nabii David Mpanji, hakubariki Mbeya.
Amina.
Lakini ana kweli ya Mungu, ana agizo la Mungu kwa Mkristo aliyoko Mbeya, lakini hatumkubali Mbeya.
Amina.
Lakini angalia mtu ambaye hamkubali nabii, kuna madhara. Neno la nabii ni sheria, tena ni amri, wala sio ombi, ni sheria.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Sheria. Amen.
Ahabu hakukubali neno la nabii mpaka anamweka gerezani nabii, kumpa chakula kigumu, kumpa maji kwa ugumu, lakini alishinda kulitii lile neno la nabii mpaka anakwenda kufa vitani. Watu wengi hatutii lile neno la nabii. Nabii anaponitolea unabii, hebu lile neno nilibebe kama lilivyo. Sijaelewa. Yupo mama mtumishi, unaweza ukaenda kwa mama, mama, baba ameniambia 1 2 3, sijaelewa maana yake nini? Mama atakuelewesha, maana ni mke wa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ubavu wa nabii, lazima kilichomo ndani ya nabii hata kwa mama kipo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa
Amen.
Amen.
sababu ni mwanamke, mimi namwamini ni jeshi kubwa, ni mwanamke anayejitambua, ni mwanamke aliyebeba maono makubwa, ni mwanamke anayetuombea
Amen.
Hallelujah.
watoto wake, maana Mungu amempa watoto wengi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena hajabagua huyu mama.
Amen. Amina.
Amen.
Lakini neno linapotoka kwa nabii, maana neno la nabii ni sheria tena ni amri. Ninaomba Pastor Queen unisomee Wafalme wa Pili 7, uliangalia neno la nabii linapotamka.